Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Alhaji Mustafa Rajabu Shaban ametoa hotuba kwa Waislamu wote katika msikiti wa Gaddafi uliopo jijini Dodoma. Sheikh Mustafa katika hotuba hiyo ameleza mambo kadha wa kadha, msikilize.
Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa at-taqwa wa'lamu annakum bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala mawqufun wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu rabbul izzati wal jalala fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna 'iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibbai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, famawdu'u khutbatina al-yawm yabuthu hawla qawli al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qala: inna li rabbikum fi dahri ayyamikum nafahat fata'arradu laha. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika sala zima muhimu la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhui au anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo. Itachukua maneno ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema: ala inna li rabbikum fi dhahri ayyamikum nafahat, hakika kwa Mola wenu katika masiku yenu mliyokuwa nayo, miezi yenu, nafahat, kuna vipawa, bimaana kuna fursa. Fataaradu laha, jitokezeni katika kutumia vyema hizo fursa, jitokezeni katika kutumia vyema hivyo vipawa. Ikhwata al-aizza, wa anna hadhihi nafahat, hakika ya vipawa hivi tunavyovizungumzia, la fi shahri Rajab wa baqi al-ashhur, vipo katika mwezi huu wa Rajab alladhi nahnu bisadadi, mwezi ambao tunao na baki ya miezi mingine. Ndugu zangu, tupo na tunaishi katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, na tukizungumzia mwezi katika miongoni mwa miezi mitukufu na yaliyopo na ibada zake zilizopo ndani ya hiyo miezi mitukufu, nazo zinakuwa ni tukufu zaidi kuliko utukufu wa ibada nyingine yoyote utakayoifanya katika miezi mingine. Ni ibada tukufu, lakini ibada ndani ya miezi mitukufu, kheri utakazozifanya katika miezi mitukufu zinazidi ubora na thawabu kubwa maradufu kuliko zile ambazo zipo ndani ya miezi isiyokuwa mitukufu. Na miongoni mwa miezi mitukufu ni mwezi huu ambao unaoitwa Shahru Rajab, mwezi wa Rajab ambao tunao hivi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza utukufu na matukufu yaliyopo katika hii miezi mitukufu akasema ndani ya Qur'ani katika Suratu Tauba Aya ya 36, nambari 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Qur'ani tukufu ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 ambayo sote mimi na wewe na mwingine ni maarufu inajulikana, minne tu katika miezi hiyo ni mitukufu zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini, huo ndio utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu wa sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizitie katika dhulma katika hiyo miezi mitukufu, mkabweteka, mkaacha kufanya kheri mbalimbali, mkaacha kujipinda katika ibada mbalimbali, mkaacha kutenda yale mema mbalimbali, mkaacha kuacha yale mabaya, mkazitia katika dhulma nafsi zenu. Huu ndio ujumbe wa Mwenyezi Mungu alipozungumzia utukufu wa miezi mitukufu, ndani yake yanapatikanika mambo matukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifasiri aya hii akasema, inna zamana qad istadara fi kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ardh, hakika zama zinazunguka, miaka au miezi inazunguka kama ilivyo namna alivyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kuzunguka. Akasema as-sana 12 shahran, mwaka una miezi 12. Akasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 minne ni mitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitaja kwa kusema thalathu mutawaliyat, mitatu inafuatana moja kwa moja, ambao ni Dhulqaada na Dhulhijja wal Muharram. Akahusisha mwezi tuliokuwa nao huu, akasema wa Rajab, na mwezi wa Rajab, ma baina Jumada al-akhira wa Shaaban, mwezi wa Rajab unaopatikanika kati ya Jumada al-akhira mfungo 9 wa Shaaban na Shaaban, wenyewe Rajab uko katikati. Tumemaliza mfungo 9, sasa tuko mfungo 10 ambao ni shahru Rajab, kabla ya Shaaban. Baada ya hapo tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo kuto kufanya kheri ya aina yoyote, kuto kufanya ibada kikamilifu kwa wakati wake, kutotenda wema, kuto kuacha mabaya. Msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu kama hamjajipinda katika kutenda yale yaliyokuwa mema. Ndugu zangu Waislamu, katika shahru Rajab kuna mengi na faida nyingi na kheri nyingi na matukio mengi yaliyopatikanika katika mwezi huu wa Rajab. Katika history ya Uislamu kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi kama huu ndiyo alipotunukiwa na Mwenyezi Mungu safari yake ya al-Isra wal Miraj. Ilikuwa ni mwaka 621 miladia. Kipindi hiko hijiria haijulikani kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka 621 mpaka leo 2024, 621 ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa safari ya Isra na Miraj na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya safari hii na mwaka 621 kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliitwa mwaka 621 katika mwezi wa Rajab ni Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni kutokana na tukio la Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam kupata matukio ya kuhuzunisha. Kwanza kuondokewa na mkewe Sayyidatuna Khadija, lakini kuondokewa na baba yake mdogo kipenzi Abu Talib, baba yake Sayyidina Ali, lakini pia kuondokewa na mustashari wake mkubwa wa kila ambaye anaitwa kijizee, kijikongwe, kipofu Waraka bin Nawfal. Yote haya yalitokea katika kipindi cha mwezi kama huu mwaka 621, kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikawa falsafa na liwazo kuliwazwa kubwa safari ya Isra na Miraj. Wa insha Allah idha kanat alhayatu baqiya, kama uhai utakuwepo, fi jumati alqadima sanatahaddathu an dhalik, tutazungumzia haya matukio ya kufiliwa Nabii Muhammad, lakini na historia nzima ya safari ya Mtume ya Isra na Miraj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an.